Tunafahamu inapofika mwezi wa saba inakuwa na fursa nyingi sana kwa wafanyabiashara kutokana na maonesho ambayo yamekuwa yakifanyika ndani ya mwezi huo. Kwa mwaka 2020 kama utakumbuka, yalifanyika maonesho ya Sabasaba ambayo pia yaliwapa nafasi wasanii ambao walikuwa wameweka mabanda yao ndani ya maonesho ya Sabasaba katika jiji la Dar es Salaam. Na mchakato mzima wa wasanii hao kuweka ulikuwa ukiandaliwa na mtangazaji Zamaradi Mketema, huku wakiapa mabanda hayo majina ya Meet Your Stars. Sasa haya kuishi 2020 tu, yamekuja mpaka 2020-21, ambapo time hii hapa wapo wasanii ambao wameongezeka na wao pia wamepewa nafasi ya kuweka mabanda yao na kuonyesha bidhaa ama kile ambacho wanakiuza ama wanacho katika maisha yao mengine ya upande wa biashara. Bado Zamaradi Mketema akiwa kama mwanzilishi na msimamizi mkuu wa hilo, ambapo kwa mwaka huu 2020-21 mgeni rasmi wa ufunguzi wa mabanda hayo ya wasanii amekuwa ni mkuu wa wilaya ya Temeke Jokate Mwegelo, ambaye alifika na kutembelea mabanda mbalimbali ya wasanii ambayo tayari yalikuwa yameshaanza kuandaliwa kwa ajili ya maonesho ya Sabasaba.
Amewasili hapa na kusalimiana na wasanii tofauti tofauti wote ambao wenye mabanda huko. Mambo ya Sabasaba anazungumza Mheshimiwa Wilaya.
Tunaomba kila msanii akae kwenye kibanda chake. Juisi za dawa hizo za kukufanya ngozi inakuwa laini. Asante sana. Tunaomba kila mwanamuziki, superstar, bongo movie, celebrity akae kwenye kibanda chake.
Okay. Tunaomba pia tuweke kidogo, tujaribu kidogo kuweka distance mita 1 au mita 4 mtu baina na mtu kipindi mheshimiwa ya mabanda. Tafadhali tuzingatie protocol, tuzingatie neno la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mito milaini, huwezi kulalia mto kama tofali ukasema unalala hapa. Kila kitu mkuu wa wilaya unapata kwa Ray Noodles. Pia kuna
Hapo kwa gate 2.
kwa Jetu, kwa Jetu. Noodles naye yuko tu.
Hapo ku show love, ana show love, lakini sisi tupo huku, tunauza sura tu hapa sisi.
Jetu anapiga picha pale.
Jua kali oye.
Ukitaka makapeti unayapata kwa Jetu, ukitaka mito unayapata kwa Jetu, mapazia mazuri unayapata kwa Jetu, pamoja na mashuka mazuri. Yes.
Pia ni nafasi pekee kwa sisi wasanii, watu ambao wenye biashara, nafasi ya kuja kuzinduliwa leo na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Temeke, Jokate Mwegelo. Namuona Mheshimiwa Dasi yuko pale kuhakikisha kila kitu kilikwenda sawa. Lakini pia mabanda haya kuonyesha kwamba sisi wasanii ukiachana na vitu ambavyo tunavifanya vingine pia ambavyo tunavifanya nje ya sanaa. Mheshimiwa akipita meza banda mpaka banda kuhakikisha kwamba anaona kazi kuashiria kile kauli ya Mheshimiwa Rais, kazi iendelee. Kwa hiyo tuweke kidogo, narudia tena, tuweke distance kidogo baina ya mtu na mtu ili tuweze.
Mheshimiwa, hapo palikuwa kwa Mwijaku amechochola kidogo, yuko kwenye foleni.
Ni ICU. Banda hili hapa la mwenyewe Chawa Pro Max, ambapo watakuja hapo wadhamini wangu watakuwa wako hapa. Tuingie kwenye The Warriors Woman.
Karibu mheshimiwa.
Keeping the door open. Wametia fora sana, wametia fora sana. Moja kati ya banda ambalo limependeza sana katika eneo hili ni hili la The Warriors Woman.
Sasa hapa ndo nimepata penyewe. Kwa sababu hii udi kule amenipa tu. Hapa napata harufu yake.
Hapo ukitaka ubuyu wa Zanzibar, ukitaka zile nguo za kuburuza za Arabic na Sabi,
Jamani, mwambie Opa kuna nguo zangu namdai tangia mwaka 2019 alikuja.
Wopa anadaiwa na mkuu wa wilaya kwa maelezo yake.
Kwa hiyo nikija Jumatatu andae nguo zangu.
Jumatatu alete nguo kama kawaida.
Asante.
Hapo ni kwa Wopa nataka sana.
Na wewe uko hapa? Sasa mbona hujaweka hapa nani furniture zako? Na ndugu zako wa keto?
Hapa ndio kwa Gabo AB's Media Production. Kumbuka,
Hizi kazi zetu sisi, wewe baki kuwa Chawa Pro Max tu. Hizi kazi zetu sisi Baba. Okay, mheshimiwa anakagua banda la Gabo kwa brand yake ya ABZ, ABZ tafadhali, wanasema Media Production, wako hapo. Gabo Zigamba.
na ndio litakuwa banda letu la mwisho kwa leo.
Ili tuweze kumpisha mheshimiwa aende pale kwa Shilole
Hapo kula.
akapate kula wali maharagwe kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Naam, tuko na DC wa Temeke Jokate Mwegelo ambapo amepata nafasi leo kutembelea mabanda ya wasanii hapa katika maonesho ya Sabasaba. Mheshimiwa, kwanza hongera.
Asante.
Umetembelea mabanda vipi, umeonaje?
Nimefurahi sana. Kwa kweli ni jitihada kubwa ambazo zinafanywa na wasanii wetu nje ya sanaa zao. Kwa kweli ninafurahi kuona wanajiongeza na wanaweza kuwa na mshikamano na umoja wa namna hii. Na nimpongeze sana dadangu Zamaradi kwa kuweza kufanya hili TanTrade kwa kulifanikisha. Na sisi, mimi ni waahidi tu kama mkuu wa wilaya, tutahakikisha kwamba usalama eneo hili unakuwepo masaa yote. Kwa hiyo watu wakifika kwenye viwanja hivi vya Sabasaba kwa ajili ya maonesho haya ya kimataifa ya 45 wasiache kuja kwenye banda hili la wasanii. Wakutane na wasanii wao, wakutane na watu wanaowapenda, lakini pia waweze kujua kazi gani wanazifanya nje ya sanaa. Na wakishajua waone jinsi gani wanaweza kuwasupport. Kama kuna mtu anauza hapa sijui bidhaa gani, wanunue. Chakula wanunue. Ndio njia nzuri ya kusupport watu ambao ni vioo vyetu na watu ambao ni tunawapenda.